Kufuatia tetemeko la ardhi ambalo lilitokea nchini na kusababisha vifo vya watu zaidi ya 50,000, serikali ya Tanzania imetoa msaada wa dola milioni 1 kwa Uturuki kwa ajili ya kuwasaidia wale wote ambao wamekumbwa na janga hilo nchini Uturuki. Watu wamepatwa na mshangao kwa kusikia kwamba Tanzania imetoa msaada huo wa kitita hicho cha pesa, na sio tu wa Tanzania bali asilimia kubwa ya Waafrika ni watu ambao wamezoea wao kusaidiwa, ni wao ambao wamezoea kupewa msaada. Utakuta hadi ujenzi wa choo cha shule ni msaada kutoka Umoja wa Ulaya, kutengenezwa kwa madawati ni msaada kutoka katika chuo fulani nchini Italy. Kwa hiyo ni ile mentality ambayo Mwafrika anayo, ambayo yeye anajiona kama vile yeye ndiye anayehitaji msaada kila wakati na yeye hawezi kutoa msaada. Kuna mitazamo tofauti ambayo imetolewa kwa nini Tanzania itoe msaada huo kwa Uturuki, ili hali ya kwamba Uturuki ni taifa kubwa ambalo linajulikana.